Kuna watu mimi nakwambia majina yao yalikuwa wamewekwa pale, watu wameyakata. Bwana huyu hatufai, huyu anaongea sana, huyu anatupiga sana, huyu anaandika sana vibaya. Wanaita mpaka mambo ya klabu Simba na Yanga. Huyo ala fulani huyo ndo hatari, huyo mwiba. Ukiamka tu maandiko marefu wanaandika pala 8. Sio wewe? Kisa umemchoma kwenye andiko lako. Sasa inafika pale unasema hivi, sasa tufanyaje sisi waandishi wa habari, sisi ambao tunaandika kwenye pages tufanyaje? Kwa hiyo tukiona sehemu hii ni nyeupe, hii ni nyeupe, hii nyeusi ni nyeusi. Kwa hiyo wanataka tudanganye umma. Yaani sehemu ya nyeupe yake nyeusi, sehemu ya nyeusi yake nyeupe. Hicho kitu hakiwezekani.
Na nyie mko tayari kudanganya umma kwa weledi wa kazi.
Unakuwa ni yaani mzee, tumesoma, unafahamu aso za chuo, unaelewa? Baada ya kusoma lazima uwe verified, upitie bodi ya ithibati, upate ithibati, maana lazima uwe weledi, uwe strong na uweze kudanganya watu. Moja ya misingi ya mwanahabari bora ni kubalance story, lakini pia story iwe na ukweli. Yaani pamoja na kubalance iwe na ukweli, yaani usichukue tu mtu huku wewe huku bila kumbe story ya uongo. Yaani pamoja na kubalance story iwe ya ukweli, na hiyo story yako pamoja na kubalance kuwa na ukweli isikwaze watu, isitweze utu wa watu, usimvue mtu nguo kwa zile punching zile heading. Yaani lazima hizo punching zako ziwe nzuri, uziangalie ni nani ambao anamfanyia hivyo. Kuna watu wanatakiwa kusema vibaya, kuna mamlaka, kuna human rights, unaelewa? Kila mtu ana haki zake za kuishi, kila mtu ana haki za kuongea, usimseme mtu vibaya. Kwa hiyo ukishakuwa mwandishi wa habari lazima ufuate ile misingi ya habari. Ukiingia tu siku ya kwanza chuoni utafundishwa pale news, jinsi ya kuandika story, jinsi ya kupresent, jinsi ya kuzungumza, vitu gani uviweke, vitu gani havitakiwi kuwepo, vitu gani havitakiwi kwenda hewani, vitu gani havitakiwi kuzungumzwa sisi hapa.
Sawa, mzee wa mida, unadhani ni sahihi kilichofanyika hata kama unasema hatuwezi kwenda wote, kumwacha Ally Kamwe na Ahmed Ally ni sahihi?
Sasa hapo kwa sababu wenyewe kwanza wameridhia. Wao kama wao wameridhia, kwa sababu msikia kama anasema kamcheki mwanae kaambia sisi tuko Bunju hapa. Maana yake wameridhia, lakini kwenye ile clip ukimsikiza vizuri Ally Kamwe anasema kuna watu pia pamoja na kuridhia kwao, ila kuna watu na kisununu. Yaani kuna watu wamechangia wao kubaki hapa. Ndio tunarudi pale pale.
Inaonekana kuna pini imepigwa.
Of course, ndio maana nakwambia karai la moto ukuchukua dhahabu hapo ukiokota lazima upitishe kwenye karai ya moto. Uangalie ni yenyewe ni kweli ama ni shaba. Umeelewa? Kwa hiyo kama ulivyosema hivyo, watu wana influence kubwa kwa sababu tunaona mabalala. Yaani kweli usemwe Ally Kamwe is the most, Ahmed Ally is the most. Yaani lazima hao watu kwa hivi sasa ndio wako kwenye ring. Huu ndio wakati wao. Wanasema tutabiri, wanasema huu mwaka wetu, huu ndio miaka yao. Yaani wale watu lazima wawepo kwa sababu wana ile nguvu. Na tunafahamu vijana wamefanya vizuri, wamepambana, wanahitaji motisha. Lakini mijadala imekuwa ni mingi sana. Wengine wanazungumza vivi, wengine wanasema kwamba mbona siku zote hamkuwepo mpaka mnaibukia finali, mlikuwa wapi?